Waongozi munayoongoza sisi population, shida za dunia zinawashinda kuzitoa ai, Munajua kitu chenye kinatuma hamuweze kutoa hizo shida zilizo ndani yenu ni kitu kimoja tu, niyo kufahamu eski tukigabula dunia kila mtu kikuwa na kwake, eski haiko chanzo ya vita? Ukishajua kila mtu kukuwa na kwake, nchi yake, uongozi yake, kama njo chanzo ya shida, weye mawazo yako itakuwezesha kuachililia, Ili turudie ku majengo ya dunia, Ili tuijenge, mtu hana kwake hana vyake, hiyo dunia itakuwa vizuri kwa kila mtu. Kwenye mutakusanya baganga bote ba dunia mubatie mu nchi yao, kwenye mutakusanya wagonjwa, vipofu, vilema mubatie mu nchi yao, Make mimi nitabaonesha namna yoyote ya kubadilisha hii dunia inakuwa vizuri. Munajua kitu ikishindikana mu mawazo, manake pale ushavuka kikifika mu matendo kisha haribika. Kikikushinda mu mawazo, mu matendo kisha haribika. Ndio maana mwelewa anapasha yua kitu mu mawazo, Wakati kiko naongelewa, kama uko na kiuwaza kinakuwaka kiko nguvu mu mawazo, meki kisha kuwa tegetege mu mawazo, deja mu matendo ni difficile. Muulize watu waliwahi tuletea vitu ndani ya dunia, muwawazi walikuwa wanawaza namna gani ili balete hiyo vitu. Ndio mtagundua kwamba kitu chote kinashindikana kwanza mu mawazo, mu matendo ni kitu kinakuwa difficile. Leta mulizo hiyo ndani ya dunia. Depuis muzaliwe mumekuta kukuna ba presida baliwaiongoza bakikuta shida ziko nabo kuzimaliza, bafungwa mungali munafunga jina ya bafungwa, mungali munafunga ile neno ya bafanya mazambi, Ni vitu munayokuta munaendesha. Mimi naona akili yetu haina ufahamu ya kuwaza irudie kwa hiyo kitu, kwa hiyo mawazo iliyo ndani ya dunia, ili muweze kutoa shida zilizo ndani ya dunia. Watoto wenyewe wako nazaliwa, niko ndani, kila mtu iko ndani. Tumekuta watu wanafungana, watu wanauana, vita, ugomvi, matatizo, njala, vile vitu tumekutana. Kila mtu aniambie kama ile vitu havikutane. Masomo haikutane, kukua na kwako havikutane na vyangu. Bandugu wapenzi, kama hamuko na akili hamutanielewa. Kama muko na akili mutanielewa mbio. Vyenye tunayoendesha, malwa tunayoendesha, malwa tunayotia, makauli tunayotia, bajije vyenye tunayosema, vitu tunayokuta. Me sasa koma we hauzaliwe ujiulize, eske kukua na kwangu inaweza kuwa zambi? Koma ndaweza kuwa mtakatifu ndani ya dunia? Wazazi na nyinyi mko wakubwa kabisa, muwaze kwa hii kitu, Muwaze kabisa, muikale kwa hii maneno, Kuendelesha kutesana hivi hailete solution. Solution nakuya kwenye mtu anakwake ana vyake. Leta mukiweza funga watu dhaifu, Maanake ni kusema muzazi, mimi naonaka ni mtu gani? Muzazi ni mtu nakupea vyenye unataka, kisha ukiviishi ndani atakufunga kwa hasira. Ile njo hasira mimi nahesabia kama njo hasira ya kweli. Kwa mfano mtu mudunia mukisha mupa vya bure, anaenda mahali kwenye anapenda bure, hizo moto banazipata bure, hizo manyumba banazinkala bure. Sasa ukute nyumba haina usafi, ukute pale ukimufungu kimuhonya, na Mungu haezi kuhukumu pale. Na pale ukisema ukimuua pale, mimi najua hakuna dhambi yenyiko pale. Maki ni kugeuza sira. Muwaze nguvu zote za dunia, nguvu za mainchi zote za dunia zikizichanga fasi moya, Leta zote za dunia zikizichanga fasi moya, waganga wote wakikuwa mwinchi yao, serikali yote ikikuwa mwinchi yake, Na nyie njo muserikali, nyie njo mutaiongoza. Vilema, wipofu, wenye mimba, wenye kutokuweza kazi, wenye kupigiwa, mie nitabaletea ufahamu mpya, na hiyo ufahamu mpya mukijifunza kiingia mkichwa zenu. Msinisikie mubaya kwa kusema neno yenye haimerite kusemewa, kwa sababu na Swahili naweza nikoroga lugha. Leta hii dunia mutaijenga, kila nyumba itakuwa mupisine mudunia, kila nyumba itakuwa nzuri mudunia. Manake ni kusema hivi, weye ukifunga mutu ifale ujue wa kukusambisha takusambisha namna gani. Mimi nina uwezo ya kusambisha kila mtu liyo ndani ya dunia, kwenye anaikala, yenye alisema, kwenye alienda na nashindwa. Bale bajije benye muko nabo ba nani ba avoka, niko na uwezo ya kubasambisha, tunadiriki mawazo bila kutumikisha nguvu za leta na kuogopeshana. Mimi nitaweza bashinda. Juu mimi najua dunia yenu na gisi munaikala kimawazo na vyenye munayofanya. Haiko mpaka ujifunze dunia yote, utajifunza yo mkichwa, utajua huyu mtu anafanya hivi kwa nini na kwa sababu gani. Nyie peke munavisema yenye munatosha mkinywa njo vinatuma tunafahamu dunia yenu. Gisi munafungana, gisi munafanya wenye munafanya, yote tunavielewa. Ndio maana kila kitu tuna uwezo wa kuwasambisha. Me sio ya muhimu. Ya muhimu ni kubadilisha dunia. Mtu ana kwake ana vyake. Tukijenga hiyo dunia, bafunga wenyewe watakuwa mule, ndio mutafunga kama vile. Mkiwatilia kwa hasira ya vile, akili yao itaikala vizuri kwa kutokufanya nini? Kwa kutokufanya mabaya mu wengine. Mabaya haitakuwa kama mtu ana kwake ana vyake, mabaya imeishi, ugomvi imeishi, vita imeishi, njaa imeishi, vyote imekwisha. Mie nikishanje macho kufungwa sio tatizo. Tatizo ni kwa sababu huko unaleta kitu ya kubadilisha dunia. Kama uleta kitu ya kubadilisha dunia, tena kitu ya kubadilisha mudunia iko mushie. Ndakuelewesha mzuri, utaelewa gisi kama sisi ndio hatuko na ufahamu ya kubadilisha dunia. Ndio maana tunateseka ndani ya dunia. Viumbe vyote vilivyo ndani ya dunia, vya kuonekana na vyenyewe visioonekana, sie peke watu Mungu ndiye anatumikiaka mushie. Manake ni kusema muhivyo viumbe vyote Mungu alishaiumba, ifo vitese mwili ya mutu, vitese akili ya watu, ili mutu aumbe. Ili huo Mungu ashuke mumutu. Mungu aweze shuka mumutu na mupate tatizo. Ili hamwezi vielewa nikivingia ndani. Tatizo sio mbaya. Unaweza zania se kufungiwa ni tatizo, sio tatizo. Wako wanatafuta vyenye ubaambie, Ili dunia ikuwe mzuri, watu wasiendelee teseka. Kama Mungu iko mu watu, jua nini haiko nasema vyenye bafanye ili dunia ikuwe mzuri kwa watu wote. Ubaguzi, mtu kukuwa na kwake na vyake, dunia havipendi, leta havipendi. Ni kusema hivi, kama dunia endelesha pata mateso na shida, ni kuhusu akili yetu hatuko natumikisha. Leta mkinisikia maombi yangu na mie nileta kunisikia ili waweze kutoa hizo tatizo ziko ndani ya dunia. Wakubara kulala kwa barabara hawatakuwa vile vyote mutavitosha mkusikilizana kwa watu wote walio ndani ya dunia. Leta mkielewana, tukale tugisi kunabambia shida haziko. Asira ya kufungana haiko.
Kitu kinabasawisha kujenga dunia na kuitengeneza kimawazo, makuta mtu uko na kwake, bakisha kufungia makale ka sehemu hawezi jitoa mule, ile makanisa vile vyote hamwezi jitoa mpale. Mi hakili inatobola. Hakili ya kweli haiharibikaki. Kama uko na akili inaharibika, maki hauyakuwa na akili. Akili nzuri haiwezi haribika. Ndugu wapenzi, kufungana ilete tati haitoshe shida. Kukuwa na kwako na vyako vitoshe shida, kuongoza vitoe shida. Nyinyi mnawaza kama nini mnaweza fanya ili shida zitoke? Eski ni kufunga wenye zambi sana? Ni kufunga benye banayekosea sana? Serikali ni kukaza nguvu za kushinda maadui yao, ni kufanya nini? Na sisi mtuambie tujue kwamba akose sisi ndio tukwajikoroga kwa kuambia gisi dunia inaweza badilika. Sisi tunawaza kama inaweza badilika juu chanzo ya shida wewe tulio ndani ya dunia. Kama uko na kwako na vyako vita haiko. Na wewe jiulize kwa dunia yenye hauna vyako hauna kwako. Sasa utaishi amwae? Si ni kusaidiana kwa mwenzako. Mandugu wapenzi, nitamu nielewe ili tuweze kutoa shida zilizo ndani ya dunia. Dunia ni ya watu na watu ndio wenye watatoa shida wakipata hiyo ufahamu ya kutoa hizo shida zilizo ndani ya dunia. Ndugu wapenzi, ngoja tumalizie hapa, ndeshe tufuata ili tuweze wafundisha zaidi. Merci wasikilivu mwema. Merci, merci.